Colleges within, some have just left high school, and we are teaching them advocacy in the area of youth. They are youth advocates, so they are dealing with the issue of HIV among the adolescents, HIV among the youth in terms of prevention. And so we are engaging youth, and the NAC is actually facilitating what we call technical working groups.
Ni jambo ambalo limetiliwa mkazo na mshirikishi wa masuala ya ukimwi na magonjwa ya zinaa kaunti ya Bungoma, Kennedy Bomji. Anasema kuwa wanalenga kuwafikia vijana wengi katika kaunti hii kwa kuwahamasisha kuhusu athari za mimba za mapema pamoja na ukimwi na kuzuia janga hili.
And pregnancy and HIV among the young. So that is a big concern. So for the young here, we are referring to the young adults age 15 to 24.
Wakati huo huo, Bomji amefichua kuwa kaunti ya Bungoma ina idadi ya watu 31,640 ya wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Na kulingana na our estimates ya 2020 tuko na 2911, na wenye wako wanazingatia kutumia madawa hivyo vya kupunguza makali ya HIV ni 2210.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Naam.